Kwa matendo ambayo Diamond Platnumz huwa anamfanyia Zuchu yanapelekea mara kadhaa kuumizwa moyo mno na kulalamika, lakini pia kuona kushare zile emotional feelings zake pamoja na mashabiki zake kwenye peji zake za mitandao ya kijamii. Oh yes, hapa ni Bongo Matukio, wakati na wasaa ule ule wa kupeana story mbili tatu pamoja na exclusive news. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi na kuwa mwanafamilia mwenzetu wa hapa, tumia muda huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari zote motomoto kama hizi. Oh yes, sasa tukitazama kwa namna ambavyo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz maisha yao yalivyo, ni watu ambao kweli wametumia muda sasa kuwa kwenye mahusiano. Tumlisikia tu magomvi yao, lakini hatukuwahi kusikia labda ubaya, labda Zuchu amecheat ama Diamond amecheat, lakini ugomvi wao tu wa kupishana mara kwa mara huaga unatosheleza sana watu mitandaoni kuamini kwamba kuna kuaga na shida kidogo kati yao. Lakini kubwa ambalo leo limetusogeza hapa ni baada ya Zuchu kuonekana kulia na kumlilia Mama Dangote. Kilio chake amekidondoshea kwa Mama Dangote kwa kumwambia kwamba Diamond Platnumz amekithiri sasa hivi sasa kumfanyia baadhi ya makosa madogo madogo ambayo amekuwa akimkwaza sana bibi Zuchu. Sasa Zuchu kitu hiki kimemuumiza na hapendezwi nacho hata mara moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku zote kwenye maisha ya mapenzi, pale ambapo unakuwa umewekeza moyo wako kwa mtu then anakuja kuleta mambo ya manjegeka, huaga inauma ile mbaya sana. Na ndio maana hata ukiangalia kwa mastaa ambao wenye mioyo ya mapenzi ya kweli, alafu pale ambapo anapoumizwa huaga utaona jinsi wanavyo show na kuonyesha na kushare na mashabiki zao jinsi walivyoumizwa. Mfano mfupi ni Konde Boy Harmonize, baada ya kuonekana kwenye show zake kadhaa akiwazungumzia ma ex zake waliopita ambao alishafanyia makubwa kama vile Jacqueline Wolper alidai kwamba alishawahi kumnunulia gari aina ya Crown, lakini baadaye akataka atoke ama atembee na kaka yake Diamond kwa kipindi kile, na akaenda kujinadi kwamba kwa Diamond alikuwa ipo karibu na Harmonize ili apate nafasi ya kuwa karibu na Diamond Platnumz. Lakini licha ya hivyo pia kuna Harmonize huyo huyo mwanamke ambaye alishawahi kudate naye Kajala, alishawahi pia kumpa zawadi ya magari, alishasema amemfanyia vingi sana, lakini mwisho wa picha alivyoachana Harmonize alionekana kuumia na kutoa nyimbo mbalimbali za maumivu. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa dalili na mifano michache sana kuonyesha jinsi gani ambavyo mastaa huwa. Sasa Zuchu naye anaonekana ni mwanamke ambaye amesimama katika misimamo yake sahihi na ana mapenzi yenye ukweli na upendo hali ya juu, lakini pia hata care kubwa ambayo Zuchu anaionyeshaga kwa Diamond Platnumz huwa ni care ambayo ya utofauti, na ndio maana anakerekwa na kumwaga machozi pale ambapo Diamond Platnumz anakuwa anamkosea walau kwa sekunde moja, huwa hajisikii vizuri hata kabisa, huwa anajisikia vibaya sana, anaumizwa kweli, na ndio maana huwa anatumia muda wake mrefu kuandika jumbe mbalimbali, lakini pia na kushare na mashabiki zake. Hayo ndio ambayo nimekupa kwa siku ya leo. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe.